Mama. Pole mwanangu. Dada. Saidie.
Pole mdogo wangu.
Saidie. Nia. Mungu nisaidie. Eh. Nia. Nia.
Sawa basi, sogea sogea kidogo. Naomba mkae msubirie hapo nje, kuna benchi hapo, naomba mkae hapo mtusubirie. Tumpatie hewa kidogo mgonjwa. Sawa mama? Kuwa na amani, mgonjwa atapona. Nisubirieni hapo kwenye benchi hapo nje.
Nia, pole sana kwa safari ndefu. Mimi ni wajina wako, ni mama mzazi wa mama yako.
Mama mzazi wa mama yangu?
Ndiyo, nilifariki miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwako. Na kutuma uende kwa wifi yako mkubwa, uache kila kitu, yeye ndio msaada wako kwako. Nenda Nia, nenda, nenda Nia!
Wewe. Wewe.
Mama yangu.
Okay. Lala basi. Pole, pole basi lala.
Sio wewe, mama yangu.
Lala. Tulia chini, tulia chini kwanza.
Mama yangu wapi?
Lala, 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 lala wewe.
Dada yangu.
Lala, lala kwanza, lala. Wewe unaumwa sana, lala. Lala. Tulia kwanza.
Ete mamangu.
Tulia, tulia, tulia. Unasikia? Haya, naenda kukuitia basi, tulia, tulia. Wewe! Wewe nje hapo kwa.
Wifi vipi? Mbona hivyo?
Wifi. Saidie.
Jamani.
Saidie.
Shida nini?
Niokoe.
Oh, jamani.
Wifi.
Hebu kaa hapa kwanza. Jamani. Wifi. Jamani. Nini jamani? Tulia wifi.
Saidie. Niokoe.
Wifi, jamani. Mungu wangu. Jitahidi. Jitahidi wifi yangu. Vipi? Nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Wifi, ni amefika hapa?
Yupo ndani.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Mungu asante.
Anakufa huyu. Anakufa huyu, na tusipohangaika tutamkosa yeye pamoja na mtoto.
Ndio maana nimekuita Mzee Tongatitu. Naomba utuokolee huyu mtu pamoja na mtoto.
Aha.
Kwani baba, tatizo ni nini hasa?
Amerogwa huyu, tena amefungwa asipate mtoto na akilazimisha afe.
Dunia hii sasa, mwanangu amewakosea nini jamani? Mwanangu wenyewe hanaga matatizo na mtu huyu.
Walimwengu hawana sababu, ni chuki tu na husuda za kibinadamu. Naweza kupata moto
Wa mkaa ama wa gesi
hata ukiwa wa barafu, ili mradi tu uweze kuivisha dawa zangu.
unapatikana?
Kuna dawa nataka ukanunue ili nipike aoge, kisha nataka kitambaa cheupe na kaniki
Zinapatikana wapi?
kwenye maduka ya dawa za asili huko.
Hata najua yalipo.
Ah, tulia basi, mbona unapupa? Nitakuelekeza nataka nini na nini na wapi vinapopatikana. Ndugu zangu, hapa nimemaliza kazi yangu ya awali, na hiyo kazi ya pili iliyokuwepo mbele yetu ndio kubwa kuliko hii.
Sawa, tunakusikiliza wewe baba yangu.
Sasa ninachokihitaji nipate sanda, marashi ya maiti, tulatula na kufuli chakavu, njiwa mweupe pe ambaye hana doa hata moja.
Hapo kwenye sanda, marashi ya maiti, njiwa mweupe. Sijui hata pa kuanzia.
Sasa hilo lisiwape tabu. Kwa kazi inayofuata ni lazima niwe na mwenzangu. Mimi nitamuagiza na hivyo vitu vitapatikana.
Kufuli lilotumika siku mbili tatu linafaa au lazima liwe la siku nyingi?
Aha, kufuli chakavu maana yake ndilo lilotumika miaka, hata kama limekongoloka, ili mradi liwe kufuli chakavu, hilo ndilo linalohitajika.
Kwani baba, we hauna hilo kufuli au huyo mtu wako hawezi kulipata?
Kuhusu kufuli, kama ningekuwa nalo au najua wapi kwa kulipata, wala nisingewasumbua.
Huu mtihani. Nina uhakika kuna mtu analo, lakini kila nikivuta kumbukumbu huwa ninaliona wapi, sikumbuki.
Yes, Mama Pendo analo. Hapa zoezi limebaki kwenda kumuomba tu.
Na sio kumuomba hilo kufuli, ni kumwazima kwa muda mchache tu. Tukimaliza kazi yetu tunamrudishia. Sasa hapa ngoja nifanye kitu sasa. Kwa mimi nimpigie mwenzangu ajue.